Si ya mwanadamu, vita ni ya Mungu, na hauwezi kuzuilia mto ambaye Mungu amefungulia. Kwa hivyo mjitie nguvu, muendelee kusupport kazi ya Mungu na msirudi nyuma kwa sababu ya maneno ya wanadamu. Wanadamu tangu zamani wanaongea, lakini hawatazuilia kazi ya Bwana kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vile tumesimama, ningetaka tu tumkaribishe Archbishop aweze kuingia katika madhabahu hii katika jina la Yesu. Tupige makofi mazuri. Karibu sana brother Archbishop, Mungu akubariki na tunakupenda sana, tunakupenda sana, na ndio unaona mimi nakupenda kama vile Ben anapenda sister yake. Nikiona mahali pazuri lazima nikuite. Karibu sana.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Salimiane hewani. Haleluya. Haya, tukae. Mungu abariki. Leo nĩ ndoka gũkũ. Haleluya. Amen. Gwĩkĩra ũira atĩ Pastor Ben nĩ gwĩtwo etĩtwo ti kwĩĩta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wanasema wameitwa, lakini ukifuatafuata unaona hawajaitwa, ni kujiita. Wamefanya nini? Sasa mchungaji Ben hajajiita, na ndio tumekuja hapa kuweza kuona nyinyi nyuso zenu. Haleluya. Na sija kuja peke yangu. Asante sana Bishop Martha kwa makaribisho mema. Pastor Ben, tumeshukuru. Mungu alikuwa amepanga leo ndio nitakuwa hapa. Nilikuambia last year nitakuja na neno langu limetimiza. Nimekuja karibu saa ya mwisho kabisa ndio tuingie February. God bless you very much. Bishop Ben na Patricia, God bless you kwa kutoka mpaka Nakuru mkuje hapa muone nikiongea kwa mchungaji Ben. Na tukiwa hapa tunamuitaga Ben, tukiwa nje tunamuita nani? Kiengei. Ni vile tunajifanya hapa tunakuitaga Ben. Wewe ni Kiengei. Haleluya. Kiengei ni jina la kazi. Na kazi haiko mbali sana na mhubiri. Na mũhunjia ahanaga wĩra ũrĩa arutaga atanambĩrĩria. Ndathire kwa mũndũ ũngĩ warĩ mũthigari atanatuĩka pastor. Ndakwĩra makitaimu iria twĩkithirie kanitha. Onaga andũ marũgamĩte ũguo akauga stand up well. Nginya ngĩmwĩra brother, gũkũ ti police station. Akĩnjĩra nĩ kũriganĩrwo. Rĩu nake mũchungaji Ben wĩra ũrĩa arutaga kũrĩa nĩ ũkaga rĩmwe go ũkaigua na hau nĩ wĩra-inĩ. Hau nĩ roho no hau nĩ wĩra-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nilikutana naye kwanza nilimuuliza, hiyo watu wote wanakuja pale JCM, niambie unataka siku moja uwe Kajura, unataka siku moja uwe nini, ama kwa nini unawakusanya hapo? Alikuwa very serious, akaniambia mimi nataka waende mbinguni. Ngiona mundu mwega. Ithe mundu twacokanĩrĩria andũ akĩenda ũkanjũra. Ũyũ anjĩrire arenda mũthiĩ matu-inĩ. Na rĩu tondũ nĩ ndoka na ngũmũthomera maandĩko marĩa monanagia andũ arĩa matagathiĩ kũ. Nĩguo ngũmuonia oro rĩu ndagĩka ĩmwe haha ndĩmwĩre andũ arĩa matagathiĩ matu-inĩ. Wona ndũgathiĩ, nĩ tũgũkũhe chance wĩrirĩre o haha na ũgarũrũke. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ninashukuru sana kwa sababu mchungaji Ben ni mtu ambaye anapenda watu. Hiyo ndio kitu cha kwanza, hiyo moyo yake ni mweupe. Hata wakati mwingine ninasikianga amekasirika. Ni watu wale hawa nguo ndĩrĩ, no gakuo kaingĩ ũrĩa gakoragwo gekũnjĩte. Rĩu ũyũ gake gatiĩkũnjĩte. Akorwo ndakenete pa, akena pa. Ũcio nĩwe mũndũ wa Ngai ũrĩa twĩ nake. Nĩ ahũrĩrwo rũhĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Unajua kuna watu wanakusalimia na wanakupiga kifua, lakini ukiondoka anasema shaitani hiyo ikufe. Huyu Ben ni very genuine. Kama hakupendi anasema na nie ndirenda ng'ania. Na tunashukuru Bwana kwa ajili yake.
Na akĩrere andũ ega haha megũciara ũguo aciarĩte haha na ihenya na ihenya na ihenya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulitumwa Kenya kupanda, kwa hivyo kanisa zetu zilikuwa pole pole, ndio siwe kubwa. Yeye ametumwa kuvuna, na mtu wa kupanda na wa kuvuna wote ni important. Yeye kazi yake, hamujaona watu, mtaona watu, mtaona watu. Usifikiri ati hii kanisa ni kukwisha inakuisha, ni kuongezeka inaongezeka. Na rĩu kuoguo na ikakara mwĩra nĩ tũgũthama mũthame, amwĩra nĩ tũgũthongathonga mũgathongathonga, tondũ rĩu atũmĩtwo kũgetha na kũrĩ andũ matũmĩtwo kũhanda na kũrĩ andũ matũmĩtwo haha nĩgetha mathondekwo mamenye magnet ĩyo ĩrarehe andũ nĩkĩ, tondũ nĩ mbeca kweli ĩratũhe. Ithe ndiona nĩ inyuĩ mũraheana, niĩ ndĩreciragia nĩ inyuĩ mũheagwo, ndona nĩ the other way round na njĩra noguo noguo maheanaga haha. Ndauga rĩu magnet ĩno rĩ, nĩ mũkũmĩoya kana mũkũmenyera mũndũ ũyũ mũkaga kũgaya kĩrĩa arĩ nakĩo. Kwa hivyo hiyo magnet ndio tunaita anointing, na Mungu ndiye hupeana mafuta. Mafuta haipeanwi na watu. Sisi tunakuja kuweka watu mafuta tuthibitishe Mungu ameweka, lakini ni Mungu anakuanga ameweka mafuta, na niwe uthuraga nowe gwikira na nowe ategwikira. Ta rĩu gũkĩrĩ andũ angĩ ega kũrĩ ũyũ, na ona nĩ ndĩmona prayer center magĩtia maguta, na ũkona nĩ maimwo, na wamoria wega keherio nĩ ũkamera nĩ waimwo, agakwĩra ĩĩ nĩ ndaimwo, ndarĩkia bote na gũtirĩ kĩndũ ndaheo na gatata. Sasa huyu amepewa. Sasa tunashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ambaye wanaona mhubiri akiwa mdogo. Mngeniona nikiwa mdogo, kuna watu walikuwa wananiambia Harrison, please enda kwa biashara haujaitwa. Niĩ nĩ njĩrĩtwo ũguo ngerwo ũguo nĩ mũndũ, na akanjĩra mũrũ wa ithe witũ, tiga kwĩhenia wĩ mwĩte, thiĩ biashara ũkendie mabuku. Lakini leo hakuna mtu anaweza kuniambia hivyo. Kwa hivyo sasa nyinyi mmepata bahati ya kuona huyu akiundwa, akitengenezwa, awe kile kitu Mungu anataka kufanya, awe kanisa liko na nguvu na mhubiri ako na say hapa nchini Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu aliniambia hiyo watu wanaenda kwa hiyo kanisa ya Kiengei, ninashindwa kwa nini wanaenda. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia Kiengei si mtu mzuri hivi tu, ni mtu ako na mchezo sana. Ngimwira nĩkĩo Ngai atatwĩhokeire gũitanĩrĩria maguta. Korwo nĩwe warĩ na mũndũ ũngĩamũheire. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wakipatiwa kiti ya Mungu, waambiwe kiti ya Mungu ni hii na fulani kalia siku mbili, gũtirĩ mũndũ wao angĩtigia muoyo, angiuga ntio ũkai haha thikoi, angĩtũraga ithuothe. Ndio Mungu ni Mungu na yeye ndiye hupeana mafuta. Kama ni sisi tunapeanaga mafuta, kuna watu singepea, lakini Mungu aliwapea. Atukuzwe milele. Haleluya. Na kwa hivyo mimi nimekuja hapa na neno la amani na kumwambia saa hii ndio tunapeleka pastor wenu kwenye mtihani wa kutesti kama atakuwa bishop mzuri. Tukiona atakuwa bishop mzuri, tukuje tumweke mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo Timothy wa kwanza sura ya 3 inasema askofu awe hivi na hivi na hivi, asiwe anakunywa. Na nimeuliza marafiki wameniambia hakunywangi, ama anakunywanga? Haya, hiyo maneno yote imeandikwa hapo, asiwe mtu wa kupiga watu, na sijasikia ametandika watu makofi hapa na vitu vingine. Sasa hiyo yote akipita, tutawaita tuambie siku imefika ya kuchukua pembe, tumwagie mtu huyu mafuta, awe askofu kamili, asitegemee tena wahubiri kukuja kumsaidia kazi. Afanye kazi, ateue wahubiri, afanye kazi yake vizuri, amuombee, maana Biblia inasema bishop ni wakili. Kama hamuna bishop, sasa hamuna wakili wa JCM. Kwa hivyo lazima tutafutie watu wakili. Biblia inasema a bishop is an advocate. Askofu ni wakili. Kwa hivyo tunataka wakili. Wakili ni kusema ukifanya dhambi unakuja anaambia Yesu huyu hajafanya, anakutetea mpaka unakuwa cleared. Hiyo ndio kazi ya wakili.
Unaua mtu kabisa na hata paga ilionekana kwako. Wakili anasimama mbele ya jaji anasema, "My client did not kill anybody. Na kama aliua, tunataka utuambie ulimuona akiwa amevaa nguo gani." Na mwishowe watu wote wanakubaliana, lakini kwa meo wanajua shaitani hii ndio iliua mtu, lakini wakili amekiria. Hiyo ndio tuko karibu kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi muwe washirika wazuri, msiharibu hii mafuta, ikae safi hivyo, iko sawa. Wale wadada wako hapa, najua Kiengei ni mtu mrembo, usifikirie kitu nitiguo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukifikiria kitu utamwangusha na ile mafuta yote itamwagika. Kwa hivyo mtunze hii mafuta na usikubali kucheza karibu na yeye, maana pamoja na mafuta ni mwanaume, ama mafuta imemfanya mdada? Ya, ni mwanaume bado. Kwa hivyo ukienda karibu na yeye unakumbuka ni mtumishi wa Mungu na tena ni mesta. Kwa hivyo unashunga mambo yake, usimumwagie mafuta. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na tukifanya kazi kwa watu wengi kama vile tumekutana hapa, usipende kukwasika, kwa sababu kama wewe ni wa kukwaswa, please tukakukwasa kutoka asubuhi mpaka jioni. Ambia jirani usiwe wa haraka kukwasika. Tugatinda haha ũgĩthiĩ nginya ũgũthaga indo ta ici nĩkĩ nĩ kũhĩngwo wewe ũhoro wa kũhĩngwo tigana naguo. Sasa tukishaingia mahali kuna Mungu, tunaelewa wanadamu ni wale wanadamu tu wa kawaida, ni Mungu amewasaidia wakatulia. Ona andũ amwe mahorerete haha mangĩkũhe history no tũmaikirie harĩa mathikĩrĩrie me bara atĩ warĩ ku ũgĩka atĩa ũka o hau bara. Na nĩkĩo wona mũndũ JCM ũtige kwenjera history yake, wĩtĩkie ũguo arauga Jesu ni mwathani na ndĩ mũhonoku cikinya hau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukishiba shiba watu, hata sisi tutawasha kuhubiri. Ũgũciba shiba bishop ũkore cang'a. Ũciba shibe bishop ũkore mũtumia ũngĩ kana gake agĩire tene. Rĩu wega nĩ ndũgacimbe. Tera ũcio mũriganĩtie ndũgajimba jimbe. Ndũgakore cang'a ũcoke ũndehere thĩna haha. Bwana Yesu asifiwe. Ukishiba shiba Musa utakuta nini? Aliua mtu. Yani, so vizuri kukubali hii Musa nabii, lakini ukianza kusema na alikuwa wapi mbeleni, utaambiwa aliua mtu na akazika peke yake. Huyo mtu mtakubali ibada naye? Maziko na vile iko gumu, yeye alifanya peke yake. Alikuwa na nguvu nyingi sana za mwili. Shiba shiba. Bwana Yesu asifiwe. Shiba shiba mfalme Daudi, utakuta nani? Bathsheba, mama ya jirani. Mũndũ endaga gũcimba andũ mũno ndũgakore mahĩndĩ mabuthu. Ukishiba Daudi utakuta Bathsheba. Shiba shiba zaidi unakuta kuna mzee mwingine Mungu alimsaidia kupata mkewe, anaitwa nani? Mnakumbuka ile mama alikuwa mzuri na bwana yake ni jiga kubwa mrefi, anaitwa nani mama? Abigaili. Mzee anaitwa nani? Nabali. Biblia inasema ndio David aoe Abigaili, Mungu alifanya Nabali nini? Biblia imeandikwa vizuri, Mungu alimpiga gumi moja akakufa. Daudi akaambiwa mama iko free, chukua. So hapana shiba shiba sisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukubali vile tumekuambia Yesu ni Bwana, maana Yesu anasamehe dhambi. Na mtu akiwa ndani ya Kristo ni kiumbe kipya, ya kale yamepita na yamekuwa mapya. Enda ushibashibe Samson, utakuta nani? Wadada laini mzima. So vizuri ni kukubali Samson, Mungu anamtumia. Lakini ukianza kusema na anakaanga wapi, utakwasika. Saulu ambaye ametuandikia Biblia ya Agano Jipya karibu yote, alifanya nini kabla hajaokoka? Aliua Wakristo. Alikuwa anakuja ibada kama hii, ana organize askari wanaingia, wanachukua watu, wanaenda naye. Na yeye ndiye amekuandikia tupendane, tusiue, tusiibe. The same soul. Kwa hivyo hatujui JCM ni kitu gani Mungu anafanya, lakini tunajua revival imeanza hapa. Hii ni ufufuo imeanza hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Na kwa hivyo wale wenyeji wale mlianza na mchungaji, muwe na moyo mzuri ya kwamba watu wakubwa kuliko nyinyi wakikuja kusikiliza huyu mtu, mnaamuka viti vizuri bila kelele. Hii kiti ni yangu, hakuna kiti yako hapa. Msilete vita ya viti hapa. Mnajua vita ya viti? Ndio kile na huna hakwa. Hata wengine wanasimama karibu na wewe wanangojea. Wanajua tu kuna saa utaamka uende ile kutoa sadaka ama uende gents ama ladies. Ukiondoka wanakalia. Hii vita ya viti si mzuri, muwe na moyo mzuri, maana hii mtu atalete watu wote wa dunia hii hapa. Na mafuta yale ako naye mnaona vile imekaa. Kwa hivyo muwe na moyo mzuri, msiwe na ubaguzi. Na sasa ningependa niwasomee neno moja, na kwa hiyo maneno nimeongea hapa, Bishop Martha, wewe ndiye ninauliza sana huyu anaenda namna gani? Na ni wewe ninakuuliza kama anacheza na wadada hapa. Na nikakuuliza kama anafanyanga mambo ambaye haifai. Nikakuuliza anakulanga nini. Nilikuwa ninakuuliza hivyo ndio maana ile hatua inatakikana ifanywe haraka next ni kumuweka mafuta aweze kuangalia hii kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana haiwezi kuangaliwa hivyo. Umeona sasa ameanza kuwa na washugaji hapa na hapa na hapa na hapa. Wakiwa lika moja na yeye, watu walika wanaheshimiana kweli? Lazima tumuondoe kwa lika hii, aende kwa lika ingine. Naye siku ile JCM itakuwa kubwa. Watu wengine waende juu, wawe lika yake bishop. Tukuje tena tumweke ya kibishop. Sasa hiyo ndio ya mwisho. Apostolic Bishop. Na tunaomba kwa sababu tunakuheshimu sana watu wengi sana, mchungaji, usitulet down. Usimame imara, ushunge hiyo mwili yako, uiambie hii usikule, hii usiguze, hii usifanye. Utakuwa pastor wetu mzuri. Tumpigie makofi jamani, mtu mzuri, haleluya. Bwana asifiwe. Na watu wengine wataletwa hapa sio wazuri vile mngepe, ni wanaume lakini wanatengeneza nywele kama kina mama. Lazima ujue ya kwamba mafuta hii ndio imewaleta, sio wewe. Kwa hivyo unyama mpaka watengenezwe. Na kuna wadada watakuja kwa hii kanisa wamevaa kama wanaume, wasitupwe nje, wakae hapa watengenezwe, wafae kama hawa. Nilikuwa nauliza nyinyi ni nani? Nilikuwa namuuliza wale ni nani wanafaa hivyo, watafaa kama hawa. Kwa hivyo moyo ya kanisa ni kujua hii kanisa ni aina gani. Hii ni kanisa ya aina ya kuchukua watu wote wamekataliwa na dunia, wametupwa nje, wamefanywa bure, wameonekana kama ni useless. Hii mafuta inakusanya watu hao wote hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukisha kuwa mzuri uone kengine kamekuja, akaja kaa vizuri, kakaribishe, katatengenezewa hapa. Hii ni kama hospitali, haleluya. Na kwa hivyo wale mlifika mbele, msiwe na moyo mbaya. Mmenyonya hii mafuta mpaka naona mnarukaruka hapa, mnafanya kelele kama nilikuwa ninasikia kama ni kitu gani iko hapa. Kelele kubwa sana. Na mkubali wengine wanyonye. Wengine wakikuja usiwazuie, waambie mafuta hii imekulete. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu amekuja hapa na anakunywa pombe, angependa kuacha pombe. Na atawashia wapi? Unaweza kuwashia pombe kilabu? Unawashia hapa. Kwa hivyo ukiona mtu ni mrefu apewe kiti. Ikaushwe na nguvu ya Mungu polepole. Mtu ageuzwe. Kuna wengine watakuja wakiwa wakubwa kama Naaman. Mnakumbuka Naaman wa Biblia? Alikuwa na ukoma lakini ni mkubwa. Mungu akaanza process ya kumshusha. Kuna watu hapa saa hii mko process ya kuletwa chini. Process ya number 1 alifanywa, aliambiwa dawa ya hiyo sura yako. Na ni msichana wa kazi anamwambia. Msichana wa kazi kuambia jemedali ni kumshusha sana. Mpaka alikuwa anashindwa, si mama angejua ama mtu mwingine mheshimiwa aniambie mahali nitaenda. Lakini Mungu aliona maid ikuongereshe na ama ni ushuke ugonjwa iende. Akaenda mpaka Israel kwa neno la msichana wa kazi. Sometimes ni vizuri unyenyekee mpaka usikilize msichana wa kazi. Wacha kumuita ng'ombe na kumuita busi na kumwambia hana akili. Anaweza kutumiwa na Mungu kukuambia Mungu anataka usaidikie wapi. Msichana wa kazi ni mtu ambaye hata akikwambia kuna kitu nilikuwa nataka kukuuliza, unamwambia nyamaza. Lakini anaweza kuwa anatumiwa na Mungu leo kukushusha. Kwa hivyo wengine mko kwa process ya kushushwa. Kuanzia hapo akaenda Israel.
Akaenda akakosea njia, akaenda kwa mfalme. Mfalme akamwambia, meme umenikasirisha sana, yaani umeona unichokose. Jamaa ameenda kuomba uponyaji, imetafsiriwa ni uchokosi. Lakini Elisha akasikia, akasema, ambia huyo mtu akuje. Huyo mtu alikuja na gari zake msafara mzima mpaka nje ya nyumba ya Elisha mtumishi wa Mungu. Mtumishi hakutoka, alituma kijana yake, mwambie aende pale Jordan aingie mara saba. Na kuambia mtu huyo alikasirika, alisema, have you told exactly Elisha who I am? Does he know who I am? Hajui. Mungu anamshusha ndiye apone. Bwana Yesu asifiwe. Akashushwa. Kijana yake ndiye alimwambia. Akasema angekuja niwekelea mkono, kwani hajui level yangu? Mtumishi hata hakutoka, alikuwa kwa kitanda akajifunika vizuri. Huyu akarudi akamwambia, amesema ungemwekelea mkono. Akasema enda mwambie aingie Jordan mara saba. Kwenda kuangalia Jordan, aliangalia hivi, ilikuwa wakati wa harvest. Jordan imejaa takataka, imejaa vitu vya chakula. Akasema ni mito imekosa Dameski mizuri kuliko hii, unaniambia niingie hapa nioge? Na kuambia mzee alishushwa, akaambiwa utaingia, na sio mara moja, mara saba. Alikuwa anaangalia watu wake walikuwa wamekaa pale kando ya mto, na kuambia anaaibika, anaingia mara ya kwanza, anatoka, anasema mimi naweza kuua mtu, anaingia anatoka. Mara ya saba alipoona vile gosi imetoka, walikimbia kwa Elisha tena, chukua sadaka. Akaambia hata sadaka sitaki. Mpaka mzee akaomba mshanga, akasema nipeni mshanga nirudishe kwetu. Kama Mungu ameanza process ya kukushusha ndio akubariki. Cooperate. Ambia jirani cooperate. Pana lete fujo. Ya, unashushwa. Hii kanisa nikikuja nilifikiria Kiengei tumeishi naye miaka nyingi, nilifikiria ataniweka viti ya mbele. Sasa umekaa kiti ya namba 10, hata utapelekwa 15 ndio ukuje sasa level vizuri. Upigwe rada mpaka ukisikia tunasema unasema amen, tunakuambia hapana, kukohoa ni kushushwa. Wacha tuangalie watu wale hawataenda mbinguni. Wangapi hapa wanaamini watafika mbinguni bila kupingwa? Ni wachache tu wanafikiria hawatafika. Sasa wacha tuangalie msema kweli, tuone kama utafika mbinguni, na tukiona utafika, Mungu ni mwema. Tukiona hautafika, ukubali kuokoka siku ya leo, ama ukubali kutubu dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Na nitasoma Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9. Mistari napenda kusoma sana. Leo nitasoma na Kikuyu, ni tafsiri na Kiingereza, na nimeletwa na wapendwa wetu hapa. Sorry kwa kusahau. Chairman wa kanisa letu la CFF Central ndiye huyu, ndiye amenileta hapa na mkewe, na Pastor Kabuya amenileta na Pastor Grace hapo. Msichana wangu Helen amenileta hapo. Nyuma yake kuna wachungaji wetu, Pastor Maina, simameni hapo niwaone. Mchungaji Maina, mchungaji Lea na wafanyikazi wengine tuko nao hapo. Wamesema nisikuje peke yangu hapa kwa mchungaji Ben. Na mchungaji Ben, usiwe na wasiwasi, hubiria watu hao vizuri. Wanataka kwenda mbinguni. Waambie the whole truth, nothing but the truth. Na nyinyi mulinde mtumishi wenu asiende njia mbaya, msupport yeye, asiwe bega Kenya. Haleluya, mumsimame na yeye mpaka afanikiwe. Haya, Akorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 ĩrauga atĩrĩrĩ, kaĩ inyuĩ mũtoĩ atĩ andũ arĩa aganu matikagaya ũthamaki wa Ngai? Mũtikanaheneke. Haleluya. Watu wote hawatashiriki katika ufalme wa Mungu. Na andũ aganu nĩ andũ arĩkũ? Ni nani anaitwa unrighteous hapa na Biblia? Ni watu disrespectful, hawana heshima, hawaheshimu watu. Mtu anatandika bibi yake vizuri na anakuja kuabudu hapa, mundu mwaganu. Na mutumia ũngĩ ekũhũra mũthuri wake na oka akauga ainuliwe Bwana wa mambo, ni mutumia mwaganu. No JCM athuri matihũraga atumia, itiguo? Athuri a JCM, Bwana asifiwe. No ngamũhũraga atumia nĩ matigire nĩguo mauga. Nĩ mwetĩkania? Atumia mũndũ ekaga ũguo akona etĩkania. Atumia nĩ mwetĩkania noguo? Mbona vichwa vyenu havitembei?
Hii neno ninasoma hapa kwa sababu ile maombi nitaomba hapa ni maombi ya kubariki madhabahu hii na kubariki kanisa hii, na ni vizuri niwahubirie vile niliitwa na Bwana kuhubiri. Niliambiwa nitayarishe watu wafike mbinguni kwa Baba, andũ arĩa aganu matigakinya. Mũndũ mwaganu aigagĩrĩra mũndũ kĩgenyo na ndangĩmaka, akauga ithe ndakuone taũni mwena mũndũrũme ũngĩ, ũkamwĩra please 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 please, akwĩra tiga ũkana nĩ ndĩrakuonera na nĩ mũndũ mwaganu. Mũndũ mwaganu no atũme ngũkũ yaku yũre na mũikaraga nake na ndũmenye kũrĩa yũrĩire. Nĩ mũndũ mwaganu. Ta reke nyambe nyone nĩ andũ aigana matarĩ maiya kĩndũ haha kuma rĩrĩa mokire gũkũ thĩ. Oya guoko na igũrũ mũndũ ũtarĩ woya kĩndũ kĩa mũndũ. Koguo inyuothe mwĩ former thieves, githĩ tiguo? Andũ othe haha nĩwona nĩ former thieves. Rĩu koguo rĩu nĩkĩ mũngĩiya mũngĩgerio? No mũiye gĩcunjĩ gĩa 10, no ũiye thimũ yene. Kwanja mũndũ endaga gwĩthima kana thimũ no yume haha mbere yaku na uge iPhone wone nĩ yacomoka, kana no ũcokerie mwene. Mũndũ nĩ endaga kũrora kana nĩ ndahonokire biũ, ĩno nĩ thimũ ĩ no njie. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu akiokoka vizuri, tuulize mke wake kama ameokoka. Mama akithibitisha wewe umeokoka. Mtu ameokoka vizuri, tuulize bwana yake, tuulize watoto, mami wanyu ni ahonokire biũ, tondu ciana nĩcio ta rĩu cigũkuona wauma gũkũ ũrĩa ũkũbĩrĩrĩka wakora nyama nĩ cirĩirwo ũkai anyuothe makona kweli mami ndaretĩkĩra Jesu ta mũhonokia wake. Bwana Yesu asifiwe. Unrighteous people, hao watu ni watu ambaye hawataona Mungu, na Biblia inasema msidanganyike. Kudanganyika ni nini? Ni kufikiria ya kwamba Mungu ataroa standard yake kwa sababu tuko wengi, ama kwa sababu tunajulikana, ama kwa sababu tuko na vitu vikubwa duniani. Tunafikiria Mungu ataroa standard. Tania uge haya ni archbishop waingira ukoragwo mwena ũyũ ũngĩ. Ukifika kwa milango ya mbinguni wanaangalia damu kwanza, tabia, mwenendo, njia na pesa unapatanga namna gani? Tondũ nĩ harĩ mbeca ciũkaga na kawaganu kiasi. Aya, ũria ũrĩa mũriganĩtie mbeca wonaga atĩa? Arutaga kũ? Ta nĩ akwĩre nĩgetha ũmenye waganu wake ũkinyĩte ha. Arutaga kũ mbeca? Arĩ mũtumia ndoririo na ihenya, ĩ mbeca ũrutaga kũ? Akĩnjĩra ĩkũiya mũthuri akoma. Rĩu nĩ waganu. Nĩ wega kũmenya kũrĩa ciumaga. Ĩ gĩcunjĩ gĩkĩ warehe karĩ kĩnene atĩa, ũrutĩte kũ? Njire cia mũthee. Aya, ya pili inasema msidanganyike, thinking God will lower standards, ya kwamba hawezi kushoma watu. Ai, Mungu hawezi kushoma hii watu yote. Biblia inasema tusidanganyike. Wakati wa zamani dunia ilikuwa imejaa watu, lakini aliimaliza. Akabakisha watu wangapi? Wanane. Hata leo anaweza kufanya the same. Mtu ya pili ambaye hataingia katika ufalme wa mbinguni ni waasherati. Mũtikanaheneke, gũtirĩ ahũri maraya kana ahoi mĩhianano kana itharia kana arũme arĩa metuaga taka. Hĩ. Gĩkaĩ gĩkwenda kwagana nakĩo kiugo kana njokere hanini. Gwĩkaga comparison ya Kikuyu na ya Kiingereza zinasema the same, nikaona zinasema the same. Kwa hivyo sio kuagana, niguo kũrĩ wadugu mathiaga kwĩhania ladies, andũ acio matikaingĩra matu-inĩ tondũ Jesu nĩ akarigwo nĩo. Rĩu ndiũĩ nĩ atĩa tũgwĩka tondũ ona kũrĩ wadada nĩ njũĩ biũ maciarirwo marĩ airũ na rĩu mahana athũngũ. Rĩu ũkona akinya kũrĩa no kũria makũria we tũtirakũmenya twagũtũmĩte wĩ mũirũ rũirũ. Ũngĩ nake agakinya hana mũhiki. Na kuna mama mwingine anafika mbinguni anakaa mzee, nguo ni za mzee, hata perfume ni ya wazee, ananuka mzee.
So Biblia inasema msidanganyike. Waasherati ni watu gani? Waasherati, fornicators kwa Kiingereza, ni watu wale ambao wanafanya madhambi ya mapenzi na watu ambao sio wake zao na sio bwana zao, hawataingia mbinguni. Nilikutana na mkutano mwingine juzi, nikauliza watu walikuwa wengi sana, nikawauliza swali. Nikawaambia ni vizuri niulize swali hii tu na mnikubalie ya kwamba tangu uingie dunia hii kama haujaguswa mwili na mtu mwingine isipokuwa husband ama wife. Nikawauliza ni vizuri hiyo swali niulize. Wote waliniambia kwa moyo moja, usiulize. Nikio ndamenyire nĩ gwathũkire. Tondu ingĩaugire oya moko kũrĩ andũ mangĩerirwo hau nĩ tũkuonana hwaĩ-inĩ nĩ ũkũnjĩra nũ. Na ndio unaona pale River Road walileta dawa ingine wamama wanaweka wanarudi virgin. Inauzwa pale. Inaitwa virginity drops. Tu nĩ twagũcokia mama wĩna ciana ithano virgin. Shaitani ni julumu, shaitani ni baya. Shetani angependa zote tufanye usherati. Maana anajua zote tukifanya usherati njia ya mbinguni imepotea. Rĩu tondũ ndikuuga andũ moe moko na igũrũ no kũria ũkũria ũrĩa mũriganĩtie ũrĩ weka ũguo arauga. Ara behave atia? Ana behave namna gani jirani? Si anacheka ovyo ovyo na hapa hakuna laughing matter. Sasa nauliza hii mabishop hii Pastor Ben hali na laughing matter? No, this is a very serious matter. Na andũ maratheka nĩkĩ? So kama umefanya mambo kama hayo unatubu. Na ukisikia haikuishi unaenda kwa mtumishi wa Mungu na mwambia ona wanyo na ndungarĩte ũguo harĩ kĩũndũ ndekire. Kuna kitu nilifanya, hata kama unaniona nasimama hivi, ndio usamehewe, dhamiri yako iwe safi. Lakini ile makosa makubwa ni uokoke ukuje kwa hii kanisa, alafu hiyo kasi uendelee naye hapa. Ni vibaya sana. Sasa kuna watu wanasema ati msichana wangu, unaona wale wasichana wanamulikwa pale na kamera mbele hii, huyo watatu ni msichana wangu. Naona mzee huyo, watu wanamheshimu sana. Alafu akikaa hapa aonekane na mimba. Aulizwe, ulipata mimba wapi? Ah, oko kanitha-inĩ. Sasa uko kanisani. Sasa tunaharibu injili. Bwana Yesu asifiwe. Hamu ya kufanya mambo haya ni kama hamu ya chakula. Ukisikia imekuja, unainyamasia, itaenda. Saa hii ukiona kuku, si kuna kuku ingine ziko hapa Nairobi zinagusugukaga hivi. Na nyama ingine iko hapa Kamakis. Ukipitia hapa uone nyama ndio zinachomwa na una pesa. Unakula by force. Si una meza mate ukienda. Lakini hauwezi ati kwenda hapo kusema nitakula in Jesus name. Hapana, unaenda. Hivyo ndivyo ukiona mtu mnapendana kwa kanisa, ukimwona fanya nini? Biblia inasema flee fornication, utoroke dhambi hizi na miguu. Ukiona mahali Mungu hajasemi tuombe, anasema tutumie miguu. Ni hali tu handu. Wona kimundu ni urakenda ucoke ukigirira hau ukiuga ngwendaga o namba yaku. We go. Biblia inasema utumie miguu na flee ni ukimbie mpaka jacket ikae hivi vile umeenda bio. Hiyo ndio kuacha dhambi. Bwana asifiwe. Wadada mnasemaje? Ukiona mtu hapa ni kama ni wewe anaangalia anaangalia, na unajua wewe ni bibi ya wenyewe. Tukisema the grace, sukumana na hii watu. Ama ujoin protocol ndio unaruhusiwa kwenda anytime out. Maana Biblia inasema miguu, na ukiona inasema miguu, damu ya Yesu haiwezi kufanya kazi. Andũ agima mendanĩte erĩ macoke mauge marũgamĩte hau, thakame nĩ yũke yũke ku? Damu haiwezi kukuja hapo hapo, inataka bio 100 meters. Nĩkĩ worĩra? Nĩ mũndũ ndĩraigua tũkĩgucania thakame harĩa ai nĩwe ndorĩra.
Uliza jirani, unajua anasema nini?